Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu leo sehemu ya 5 ya ukombozi, ukombozi wetu. Tunaingia kipengele cha 5 kinasema jiungamanishe na Kristo Yesu. Kwa andiko letu leo la utangulizi, shika Biblia yako, fungua Injili ya Yohana sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 44. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariam na Martha, dada yake. Ndiye Mariam yule aliyempaka Bwana maramu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakasema, Bwana, yeye umpendaye hawezi, maana yake anaumwa. Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti. Ugonjwa huu sio wa mauti. Ugonjwa huu sio wa mauti. Maana yake kuna ugonjwa wa mauti na kuna ugonjwa ambao sio wa mauti. Halo. Ugonjwa huu sio wa mauti. Kila mmoja rudia, sema ugonjwa huu. Kila mmoja sema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo. Makofi ya shangwe na vigeregere. Mstari wa 5. Na Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa kidogo siku mbili pale pale alipokuwepo. Kisha baada ya haya akawaambia wanafunzi wake, twende Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wanatafuta ukupiga kwa mawe, nawe unakwenda uko tena? Yesu akajibu, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana ajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya haya akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Mstari wa 12. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwepo kwake huko, ili mpate kuamini, lakini tuendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akamwambia wanafunzi wenzie, twende na sisi tufwe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku nne. Yapata siku nne. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadi ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia habari kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayemuomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Na alipokwisha kusema hayo, Alikwenda zake akamuita umbu lake Mariam faragani, akasema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa karibu pale pale alipomlaki Martha. Basi Wayahudi waliokuwa pamoja na Mariam na nyumbani wakamfariji walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku akidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariam alipofika pale alipokuwepo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuata naye wanalia, aliugua rohoni mwake, akafadhaika roho yake, akasema, mmemuweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma. Na Yesu akianza kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje, akatoka nje, akatoka nje yule aliyekuwa amekufa. Akatoka nje aliyekuwa amekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mfungueni, mfungueni. Nasema mfungueni, mwache aende zake. Makofi kwa Yesu. Bwana akasema mfungueni. Na jioni ya leo unakwenda kufunguliwa. Ndoa yake itafunguliwa, biashara yake itafunguliwa, elimu yake itafunguliwa, familia yake itafunguliwa. Na baada ya hapo tutakuacha uende. Hiyo mikono uliyoweka kichwani ipunga juu, sema leo mikono yangu funguliwa. Inua mikono yako miwili juu kabisa, sema mikono yangu leo unafunguliwa, na kesho nazikamata fedha, dhahabu, utajiri na heshima. Nalikuwa nimekufa, leo ninatoka kaburini. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Nisikilize mtu wa Mungu, tunapoongelea ukombozi, nilieleza nikasema yako mambo manne makubwa. Ukombozi namba 1, tunakombolewa dhidi ya mafungo ya dhambi. Yesu alipomwaga damu yake msalabani, lengo ni kumtoa wanadamu kwenye vifungo vya dhambi, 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 dhambi. Mathayo 26 mstari wa 28. Yesu anasema hii ni damu inamwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ukombozi namba 2 tunaopata ndani ya damu ya Yesu ni ukombozi dhidi ya nguvu za magonjwa. Kuna watu tumezaliwa na magonjwa, kuna watu tuna magonjwa. Katika yeye Kristo Yesu na katika damu yake iliyomwagika pale msalabani, mimi na wewe tunastahili kupona. Isaya 53:4-5 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, Hakika amechukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi tumepona. Mimi nimepona, wewe umepona, biashara itapona. Anayeelewa aseme amina yenye nguvu kwa jina la Yesu. Kwa swala la kupona sio swala la vikao vya ukoo, sio swala la madaktari waseme, ni swala la kiimani. Tanzania, pokea uzima nawe upone kwa jina la Yesu. Wakati wanadamu wanatarajia kwamba korona itatuua, sisi leo tunakiri uzima katika damu ya Yesu. Pokea uzima na uwe mzima kwa jina la Yesu. Jambo la tatu la ukombozi, Bwana anakwenda kutukomboa ama anatukomboa kupitia damu yake iliyomwagika pale msalabani dhidi ya nguvu za mauti. Hosea 13:14. Oja. Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za kaburi. Kaburi lina nguvu. Nitakukomboa na nguvu za mauti. Mauti ina nguvu. Ndio maana hata leo kwa sababu ya vifo, ndio maana leo hata kwa sababu ya mauti, watu nchi mbalimbali kwa sababu ya kifo, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya mauti, kwa sababu ya kaburi, wamejifungia ndani ya nyumba. Lakini Bwana anasema wewe ukimwamini yeye Kristo, yeye atakukomboa. Nasema yeye atakukomboa. Ulistahili kufa, hautakufa. Ulistahili kulala kitandani, hautalala. Yeye ni mkombozi dhidi ya nguvu za mauti. Sema amina kama unanielewa. Jambo la kwanza unakombolewa dhidi ya dhambi. Jambo la pili dhidi ya magonjwa. Jambo la tatu dhidi ya nguvu za mauti. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema hakusamehe maovu yako yote, hakuponya magonjwa yako yote, hakomboa uhai wako na kaburi. Hakomboa uhai wako na kaburi. Hata kama wengine wanazika, wewe hautazika. Hata kama wengine wanakufa, sisi hatutakufa. Halo. Usitembelee imani ya wenzako, tembelea imani yako mwenyewe. Mwenye haki, Biblia inasema ataishi kwa imani. Kuna watu hawaitikii. Nasema mwenye haki, Biblia inasema ataishi kwa imani. Nataka nione imani yako. Nataka nione imani yako. Nataka nione imani yako. Imani chanzo chake ni kusikia. Warumi 10:17. Korona imepewa jina kubwa kiasi cha kwamba wengine imani yao imenyonywa. Hawawezi kupiga magoti, hawawezi kusali kwa sababu ya korona. Nataka leo ni declare kwamba Yesu ni jina lipitalo majina yote. Yesu ni jina lenye nguvu kupita korona. Pokea jina la Yesu liwe juu yako. Gonga makofi mpaka shetani apate kizunguzungu. Sitaionea haya injili. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sema amina kwa jina la Yesu. Acha watangaze korona yao, sisi tunatangaza leo Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Pokea uzima Tanzania. Riamasakama. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wafanya kazi bure. Bwana hailinde Tanzania, Bwana haulinde ulimwengu. Yesu haponye wanadamu na kifo, na kifo, na kifo. Kataa kifo na uwe mzima kwa jina la Yesu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Yesu anaweza.
Gere wenye vigeregere, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Lisilowezekana kwa mwanadamu, lisilowezekana kwa mwanadamu, lisilowezekana kwa madaktari, lisilowezekana hospitali. Gonga makofi ya heshima. Hatuwezi kutembea na hofu, tunatembea na imani. Tembea na imani, ishi kwa imani, nawa mikono kwa imani, ziba pua yako kwa imani tu, lakini sio kwa hofu. Biblia inasema Lazaro akaugua. Kuugua kupo. Nasema kuugua kupo, sio hoja. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Nasema kuugua kupo. Lazaro akaugua. Kwa Biblia inasema habari ya kuugua. Sijui alishikwa na ugonjwa gani, mimi sielewi, lakini aliugua. Hello. Mwambie jirani yako Lazaro aliugua. Wakapeleka taarifa kwa yeye aliye mkombozi. Nasi leo tunapeleka taarifa kwamba ulimwengu tunaokaa unaumwa sana. Tunapeleka taarifa. Sijui kama unanielewa. Marekani wanazika, China wanazika, Italia wanazika, Spain wanazika. Tunapeleka taarifa. Nataka mwenye imani peke yake leo. Nasema wakapeleka taarifa, maana yake wakaomba msaada. Na leo tunakwenda kuomba msaada, tunakwenda kuomba msaada, tunakwenda kuomba msaada, sio Ujerumani, sio Marekani, sio Hispania. Tunaomba msaada kwa Bwana Mungu wa majeshi. Daudi anasema, nainua macho yangu juu nami natazama, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wetu unatoka kwa Bwana Mungu wa majeshi. Wakapeleka taarifa, wakamwambia Bwana Yesu, rafiki yako Lazaro hawezi, anaumwa. Baba, mama, unapopitia matatizo ya magonjwa, peleka taarifa. Njoni tusemezane, asema Bwana majeshi. Eleza mambo yako, eleza mambo yako, eleza mambo yako, upewe haki yako. Bahati mbaya haujasema, leo sema naye. Nasema leo sema naye. Leo sema naye. Leo sema naye. Nasema leo tuseme naye. Makofi ya heshima kwa Mungu. Wakapeleka taarifa kwa mkombozi. Wanamwambia Lazaro anaumwa. Marekani wanaumwa, Italia wanaumwa, Ufaransa wanaumwa, huko wapi Arabuni wanaumwa. Yesu, watu wanaumwa huku, wanaumwa huku, wanaumwa huku. Na Tanzania wako wagonjwa wanaumwa wapo. Leo tunapeleka taarifa, tunamwambia Bwana, wewe tupendaye, uliyetufia msalabani, ukaufia ulimwengu, sawa sawa na Yohana 3:16, adui amepita na kiroba cha magonjwa anatutesa, watu wanakufa. Tunamwambia oyo, tunamwambia, nasema tunamwambia, nasema tunamwambia. Wakapeleka taarifa, wakamwambia yule umpendaye hawezi.
Anaumwa. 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 Biblia, Yesu akajibu akasema, ugonjwa huu wa Lazaro si ugonjwa wa mauti. Hapo lazima uelewe, yako magonjwa ya mauti kama korona. Yako magonjwa mengine sio ya mauti, yanakuja, yanatibika, yanaondoka, lakini korona gonjwa la mauti. Yesu akasema, ni Biblia. Yesu akasema ugonjwa huu si ugonjwa wa mauti. Nataka useme amina. Yako magonjwa ya mauti ambayo yakikushika unakufa, lakini kwetu leo tunapokwenda kuomba tutaigeuza korona liwe gonjwa lisilokuwa la mauti kwa jina la Yesu Kristo. Kristo amekufa ili wanadamu tusife. Kwa sababu hiyo korona ndilo jina lako. Tunaibatilisha nguvu ya mauti ndani mwake isiue kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Wakati waliouamuru ugonjwa wanataka uwe ni ugonjwa wa mauti, na wako watu wanasayansi wanasema baada ya wiki 2 Afrika tunaanza kuzika. Nasema watazika wao, sisi hatuziki kwa jina la Yesu. Wao sio Mungu. Kama mavidonge yao yameshindwa, madawa yao yameshindwa, Jehova hajashindwa, Mungu Mwenyezi hajashindwa. Hata tuombe kwa jina la Yesu Kristo hajashindwa. Hatupokei huo ujumbe. Hello. Nani awezaye kumfanya mwanadamu akawa hai? Hamna majibu. Tuende kutoka sura ya 4 mstari wa 10. Musa akamwambia Bwana, He Bwana, mimi sio msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi sio mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia Musa, ni nani aliyefanya kinywa cha mwanadamu? Ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kipofu? Si mimi Bwana? Halo. Basi sasa nenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kufundisha utakayonena. Akasema, e Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo umtakaye mtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, huyo Aroni ndugu yako Mlawi, najua kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo akasema, atakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Sema amina kwa jina la Yesu. Mahali hapa tuliposoma, nisikilize, mtumishi wa Mungu Musa alipoteza muujiza wa kuponywa utasa au utasi wa ulimi, kigugumizi. Musa alikuwa ni mtu mwenye kigugumizi. Sema kigugumizi. Bwana alipomuita, inaongelea imani hapo, akamwambia Musa, nenda ukawaokoe wana wa Israeli. Musa akasema, mimi Mungu kigugumizi.
Bwana akamwambia Musa, najua wewe una kigugumizi, nenda. Lakini Musa anagoma, anataka aendelee kuwa na kigugumizi. Tukipoteza imani, wana wa Mungu, tutakufa na korona. Tukiinua imani, wana wa Mungu, korona haituui. Biblia inasema Mungu akamuuliza maswali Musa, nani anayeumba kinywa cha mwanadamu? Nani asemaye mtu anaweza kufanya mtu akaongea? Nani anayemfanya mtu anasikia? Jamaa limeganda. Akasema nenda, nitakuwa pamoja na kinywa chake. Akasema tuma Mungu mtu mwingine. Unapoangalia udhaifu wako wa kuzaliwa nao, hauwezi kuinuka. Oho. Unapoangalia udhaifu wako ukauweka mbele, maana yake utampoteza Mungu. Lakini Mungu anachokitaka kwetu, tusiangalie madhaifu yetu, tuangalie ukuu wa Mungu. Kuna watu hapa mnatembea na historia za mwaka 47. Nilipozaliwa ilikuwa hivi, kwetu hivi, kazini kwangu hivi, elimu yangu hivi, matatizo with problem. Musa, Bwana anamwambia nenda, yeye anakataa, anasema tuma mtu mwingine. Imani katika Mungu inatakiwa umwamini Bwana na nguvu zake. Ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa hofu, Mungu atakuponya. Mwisho Musa alikufa na kigugumizi. Kuna watu wakati wengine wanapona kwa sababu wamemwamini aponyaye. Kuna wengine wanakufa kwa ugonjwa huo huo kwa sababu hawakumwamini. Nimeona watu fulani Kenya pale, waandishi wa habari sijui watu gani wale, wameendesha kipindi cha kijinga, wakana mtukana Rais Magufuli kwamba kusema kanisa liombe kwamba korona haiwezi kuingia kwenye damu ya Yesu. Wakaona kama ni mambo fulani fulani ya kijinga kijinga hivi.
Owing to some of the measures yesterday, of course, as outlined by the President of Tanzania, that is John Pombe Magufuli, that Tanzania should go about their businesses. It's normal. God will see us through. And it was more or less a concerning point for the World Health Organization, yet they have active cases in Tanzania. It means then that if Tanzania finally submerges in terms of the virus, then hitting home or further cases in Kenya will be inevitable.
Yes.
So where's the coordinated East African response here? Because we seem to be having a breakpoint in terms of what Kenya and Uganda are offering and what Tanzania is offering.
If your history serves you well, you realize that in the East African community, Tanzania has always been that child who belongs to the headmaster, who just does his things the way he wants them to do it, and he doesn't bother about what his neighbors think about. You know the fight that we have been having with Tanzania, confiscating everything that goes across the border, and Magufuli not wanting to attend to other meetings for the East African community. You know, what Magufuli is trying to tell us is that, hey, you can go to hell, and I'll be playing music as you go to hell, but then it will end in premium tears. I can promise you that. Remember that we have all said that we need divine intervention, but then we don't need divine intervention foolishly. If Tanzania are really saying that, hey, we'll be salvaged because of divine intervention, they should proceed and close down all their hospitals. Let them get a corona person and take him to State House.
Wanabeza wakasema kama hivi afunge hospitali zote. Lakini nataka niwaeleze wale kwamba kwa sababu amemzihaki Mungu, Mungu atakwenda kuwashughulikia. Wataona Watanzania wanaishi, wataona Watanzania wanaishi. Nasema Watanzania tutaishi. Nasema Watanzania tutaishi. Nasema Watanzania tutaishi.
Nasema Tanzania tutaishi. Nasema Tanzania tutaishi. Nasema Tanzania tutaishi. Kama rais wetu amemwamini Mungu, na sisi tunaamini vile vile. Haleluya. Kama Italia wamejifungia wanakufa, maana yake hakuna njia mbadala. Jifungia matoka, kudedi kama ni kudedi utadedi. Tumechagua sisi kutembea kifua mbele, tunanawa, tunajilindalinda, tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Haya ni maamuzi ya busara, sio maamuzi ya kijinga. Lakini kama watu wanamuona our president kwamba ni mjinga, sisi hatuna maneno mengi, tunaenda kwa Mungu kumwambia. Na leo tutamwambia Bwana ashughulike nao, atateta nao wanaotuteta, atapigana nao wanaopigana nao, kwa sababu wamebeza kauli bora ya kiimani. Mungu anakwenda kuwaonyesha kwamba Mungu wa Tanzania ni Mungu aliye hai. Musa akachagua kufa na kigugumizi. Sisi tumechagua no kigugumizi. Tutaomba bila kigugumizi, tutalifanya biashara bila kigugumizi, na korona tutaidhibiti bila kigugumizi. Sayansi imeshindwa, Mungu anaweza. Lazaro akafa. Lazaro akafa. Wakaenda kwa Yesu, wakamwambia rafiki yako kafa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, twende, twende tukamwamshe Lazaro. Tomaso mfanya mzaa akamwambia, ngoja na sisi twende tukafe pamoja naye. Kuna watu wana mizaa, lakini katika hili sisi hatuna mzaa, hatufi na wanaokufa na korona, bali tunalindwa na Mungu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Hatufi. Thomas anafanya ziaka kama wale wa Kenya wale wanafanya ziaka. Tunafunga, tunaomba, wanafanya ziaka. Biblia inasema Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wale vijana wale wanakwenda kuvuna sio muda mrefu. Sema amina. Watavuna. Tumesoma Zaburi ya 33. Anasema heri taifa lile ambalo Mungu aliye hai ndiye Mungu wao. Heri taifa lile. Mungu ni yeye yule jana na leo. Narudia, Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu akafika kijiji cha Bethania, na Yesu leo anafika Tanzania. Yesu atafika Marekani. Yesu atafika Italia. Yesu atafika Spain. Yesu atafika Arabuni, kila kona duniani Yesu leo afike. Yesu akafika. Mwambie jirani yako, Yesu leo afike nyumbani mwako, afike kwenye ndoa yako, afike kwa watoto wako. Yesu akafika, na leo Yesu afike. Afike, kwani asifike? Kwenye kitabu nitarudi naweka hoja. Yeye mkombozi akafika. Biblia inasema Martha akasikia Bwana wa ufufuo, Bwana mkombozi, Bwana wa miujiza, Bwana mponyaji kaingia. Na leo napenda nikwambie, unapoondoka hapa hauendi peke yako, yuko mgeni aitwaye Yesu, unaondoka naye. Kafika.
Wachawi na waganga wanafahamu tukiomba Bwana wa mabwana anashuka na anafika na anaponya na anaokoa na analinda Tanzania. Sema amina kwa jina la Yesu. Akafika. Biblia inasema watu wa Bethania, Martha anakwenda kumlaki. Maana yake ili ujiungamanishe na Yesu Kristo lazima utoe nafasi umlaki, umpokee, umpokee. Nasema umpokee, nasema umpokee. Yohana 1:12. Wote waliompokea Yesu hawezi kufika kwako kama hujamwambia karibu. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu nyumbani mwangu, karibu Yesu rohoni mwangu, karibu. Karibu Yesu. Martha anamwambia Bwana karibu. Yohana 1:12. Ili ujiungamanishe na Yesu lazima kwanza umkaribishe, umpokee. Pokea Yesu mama, pokea Yesu dada, pokea Yesu Tanzania, pokea Yesu rafiki, pokea Yesu mgonjwa, pokea Yesu leo. Ili Yesu hawe partner wako, hawe rafiki wa karibu, jambo la kwanza lazima umpokee. Yohana 1:12 anasema wale wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa, sio wana wa korona. Wako wana wa korona, lakini wewe kuwa mwana wa Mungu, kuwa mwana wa uzima, kuwa mwana wa ufalme, kuwa mwana wa baraka. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu kwa Yesu. Wote waliompokea. Mama umempokea nani? Dada umempokea nani? Rafiki umempokea nani? Uliyempokea ni Yesu. Anasema kama umempokea, yeye aleti mauti, yeye aleti kifo, yeye aleti misiba, yeye analeta ukombozi. Pokea ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Wote waliompokea, imani yake isigeuke. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu leo litawezekana. Biblia inasema Lazaro yumo kaburini yapata siku 4. Martha anampokea Yesu. Lakini mama huyu alikuwa na malalamiko, alikuwa na hoja nzito. Akamwambia Bwana, ungelikuwepo. Sema ungelikuwepo Yesu, tusingelikufa. Maana yake hapa anajenga hoja, kwa sababu Yesu ndiye mkombozi dhidi ya magonjwa. Kama angelikuwepo pale Bethania, Lazaro angelipelekwa akawekewa mikono. Martha katika imani alikuwa anatambua Yesu aweza kuponya, na leo Yesu aweza kuponya. Amini hilo tu. Yesu akamwambia sijachelewa. Ukiamini leo utauona utukufu wa Mungu. Ndugu yako anakwenda kufufuka. Biashara yako inakwenda kufufuka. Ndoa yako inakwenda kufufuka. Elimu yako inakwenda kufufuka. Maisha yako yanakwenda kufufuka. Huduma yetu inakwenda kufufuka. Mapato yetu yanakwenda kufufuka. Sema amina kwa jina la Yesu. Akamwambia ndugu yako anakwenda kufufuka. Yule Martha akakataa. Akasema najua. Anamwambia Bwana, ninajua siku ya mwisho naye Lazaro atafufuka. Akamwambia mwisho leo leo. Mwambie jirani yako leo leo. Hailali.
Iko miujiza ya papo kwa papo na iko miujiza ya kusubiria. Muujiza wa leo ni papo kwa hapo. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Wakati dunia inasubiri majanga, sisi tumekombolewa toka kwenye majanga, tunaingia kwenye uzima. Wakolosai 1:13. Kristo alituokoa toka nguvu za giza, akatuhamisha, akatuhamisha. Tumeshahama. Nasema tumehama, tumehama. Akatuhamisha, na leo naama. Anayeamini aseme amina. Na unahama. Akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kama kuna watu wanatuhesabu kwamba sisi tuko miongoni mwao washukao kaburini, tunawaambia sisi tuko miongoni mwao waendao mbinguni. Kila mtu ana safari yake. Usidandie safari ya mwenzako. Nenda na safari yako kwa imani. Tembea katika imani. Makofi ya shangwe na vigelegele. Ukishampokea Yesu, lazima ufanye tendo la imani, tendo la kujiungamanisha naye katika roho moja. Yohana 15:4-5. Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Kitabu chako ukurasa wa pili. Yesu anasema ukisha mpokea, maana yake ukasamehewa dhambi, katika roho unakuwa umeungamanishwa naye. Jambo la pili, kaa ndani yake, kaa ndani ya Yesu, naye akae ndani mwako. Unapoamini maana yake unabadilika. Ulikuwa muovu, unaacha uovu. Ulikuwa mlevi, unaacha ulevi. Ulikuwa muongo, unaacha uongo. Ulikuwa mwibaji, unaacha kuiba. Ulikuwa mtenda dhambi, unaacha dhambi. Kila mmoja wetu aseme amina kwa Yesu. Biblia inasema kaeni ndani yangu. Nimesema jambo la kwanza, lazima umpokee Yesu. Ukimpokea Yesu unakata tiketi. Siyo tiketi ya kufa, bali tiketi ya uzima. Lakini jambo la pili, lazima ukae ndani ya Yesu. Ndio maana tunaweka ibada, ndio maana tunaandika vitabu, ndio maana tunakuhimiza kufunga, ndio maana tunakuhimiza kukesha, kwa sababu tunataka watu wakae ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu ni tofauti na kukaa ndani ya kanisa. Zaburi 133 mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Unapokaa ndani ya Yesu, maana yake utatembea naye, maana yake utaishi naye. Katika yeye upo uzima, na leo pokea uzima kwa jina la Yesu. Punga mkono wako juu, leo uwe mzima kwa jina la Yesu. Martha Na Mariam ni watu waliomwamini Yesu, walikaa katika imani, wakatunza wokovu wao, wakatembea kwa imani. Yesu sasa anakwenda kuwatembelea ndani ya mji wa Bethania. Yesu anakutana na kilio, anakutana na msiba. Akawauliza watu wa Bethania, mmemweka wapi Lazaro? Wakasema kaburini. Mama, baba, umeiweka wapi ndoa yako? Umeiweka wapi biashara yako? Umeweka wapi watoto wako? Umeweka wapi huduma yako na karama yako? Umeweka wapi? Mungu anataka kuona ulikoweka. Wako watu waliozika imani, wako watu waliozika biashara, wako watu waliozika afya zao. Walipougua hawakumtafuta Mungu. Mfalme Asa akafa kwa magonjwa. Biblia inasema katika ugonjwa wake hakumtafuta Mungu, bali waganga wa kienyeji. Lakini Mfalme Hezekia alipougua alimtafuta Mungu. Badala ya kufa akaishi. Badala ya kufa akaishi. Nasema badala ya kufa akaishi. Nasi hatufi, tunaishi. Sema amen. Huo ndio ujumbe. Yesu akawauliza, mmemweka wapi? Maana yake yako mambo wewe lazima uyafanye. Yesu anasema Lazaro wako yuko wapi? Baba, mama unayeamini, imani yako iko wapi? Martha na Mariamu wakamwambia Bwana Yesu kwamba Lazaro yupo kaburini. Kaburini wanakaa waliokufa. Yesu akawaambia, sasa twende makaburini tukamtoe aliyoko makaburini. Na jioni ya leo tunakwenda makaburini kuwatoa walioko makaburini kiimani. Tutawatoa, tutawauisha, tutawafungua na kuwaweka huru. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu mnaotembea lakini mko makaburini. Usiku unalala unaongea na watu waliokufa. Usiku unalala unaletewa vyakula, unakula na marehemu. Leo natangaza hao marehemu uliokula nao hautakula nao tena, hautakula nao tena, hautakula nyama zao, hautakula vyakula vyao, hautakula uchawi wao. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Wako watu ambao walitakiwa wawe wameshaolewa, lakini ndoa zao ziko makaburini. Leo tunawatoa makaburini, wanakwenda kumeremeta, wanakwenda kuvaa shera, kwa sababu Bwana anawavua gunia, hata wavisha shela. Kama unaamini sema amina yenye nguvu. Umemuweka wapi Lazaro? Lazaro hakujipeleka makaburini, bali alipelekwa makaburini. Wako watu hapa hata bila uhalali mmepelekwa makaburini, mmepelekwa njia panda, mmepelekwa kwa waganga. Leo natangaza waliokupeleka kaburini, leo tunakwenda kutoa. Tutatoa maisha yako, tutaitoa ndoa yako, tutaitoa biashara yako. Anayeamini aseme amina ya kueleweka. Sina mashaka wala wasiwasi. Ndani ya dakika 5 zijazo tunakwenda makaburini. Walioko makaburini watatoka by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yuko dada alikuwa anasoma, wakamtoa darasani, akili yake wakaiweka kaburini.
Leo hiyo akili walioizika, nasema walioizika, leo inatoka, itabeba digrii. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Umemuweka wapi Lazaro? Inua mikono yako juu. Baba, tunainua mikono yetu. Wako watu ambao tumeandikiwa kufa, tunakataa roho ya mauti isiingie kwetu. Tunakataa msiba usiwe juu ya taifa letu. Baba, tunalia mbele zako leo. Nani atakayesimama kama utamsimamisha? Yesu, ibada hii ni ibada ya ufufuo na uzima. Ulienda Bethania ukawatoa watu kwenye makaburi. Mama, dada, mambo yako yamezikwa. Ita Yesu leo kwa sauti yako, mwambie Bwana nitoe. Wakamlilia Bwana. Na jioni ya leo tunakwenda kuomba kwa machozi. Tumwambie Bwana, hatutakufa bali tutaishi leo, tusikae makaburini. Martha anamlilia Lazaro. We baba, unamlilia nani? Lilia watoto wako, lilia taifa lako, lilia ulimwengu huu ambao umepuliziwa pumzi iliyokufa. Kila mtu anza kuomba sasa. Kataro ya mauti, kataro ya kifo, kataro ya misiba. Ita Lazaro wako, ita Lazaro wako. Anza kuomba sasa, kemea kwa nguvu, kataa kufa kufa. Baba ramakairabo, Baba ramakairabo. Leo tunaikataa korona, leo tunakataa mauti. Kila mmoja anza kuomba, omba kwa imani kabisa. Kataa kifo dada, kataa uharibifu usiingie kwako. Mwambie Baba, nakuita wewe Yesu, ingia kwetu Baba, ingia Bwana. Ulienda Bethania, ingia Marekani, ingia Hispania, ingia Italia, Baba ramakairabo, ingia Irani, ingia Iraki. Bwana wa majeshi, watu wanakufa. Ora makairabo, ora makairabo, indarabakairabo. E Bwana majeshi, wewe ndiye Baba, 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 wewe ndiye Baba. Ninakuita ora mairabo. Jehova Rafa, Jehova Rafa, tunaomba roho wa uzima, tunaomba roho wa uzima awe juu yetu Bwana. Araba kairabo, araba kairabo, eri mama, arama sakaraba. Ponya Tanzania, ponya Jehova Shalom, ponya taifa letu Baba, tunakulilia. Wametudhihaki, wewe ndiye Mungu. Wametucheka, wewe ndiye Mungu. Wanatubeza, wewe ndiye Mungu. Oraba, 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 Mwenyezi Mungu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.